Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamaa yangu? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi, kwa sababu ni mtu wa chama, ni mmoja wa the finest, the finest sons of our party, ni mmoja wa wafanyakazi waadilifu sana wa chama chetu, na kama kulikuwa kuna hitaji uthibitisho wa uadilifu wake, mmeuona tangu jana tulipoanza hii shughuli. Kuna mtu kavujisha siri zangu. Sasa mbona mnashangilia kama mnamjua? Baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John John Mnyika. Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani. Naomba utulivu. Sasa kuna walinzi, kuna watu wanafanya fujo hapa. Au mmesahau, mnafikiri wale walinzi wa jana wameondoka? Wale kiwango security wako wapi? Kuna watu wanafanya kuna watu wanamzongazonga katibu mkuu wetu mteule. Sasa kwa mapokezi haya nafikiri sitakosea nikisema kwamba baraza kuu hili linakubali kumthibitisha katibu mkuu mteule wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika, na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu. Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki, tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama. Karibu sana Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti.
Sasa naomba niende hatua ya pili. Baraza Kuu hili vile vile lina wajibu wa kumthibitisha naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar na naibu katibu mkuu mteule wa Tanzania Bara, wa Tanganyika. Na kwa hiyo kuhusu nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, naomba niwaleteeni kijana mwingine wa chama aliyekulia kwenye chama na ambaye amekitumikia na anakitumikia chama chetu katika nyadhifa muhimu kule Zanzibar. Naomba Baraza Kuu limthibitishe Wakili Ali Ibrahim Juma. Wakili Ali Ibrahim Juma kwa sasa ni katibu wa kanda ya Unguja ya chama chetu. Karibu kaka. Na naomba niwaulize waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wale mnaofikiri Wakili Ali Ibrahim Juma anafaa kuthibitishwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Na wale mnaofikiri kwamba Wakili Ali Ibrahim Juma hatoshi nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Ninaona mikono kama mitano hivi. Wale wanaoafiki Wakili Ali Ibrahim Juma awe naibu katibu mkuu wa Zanzibar, nafikiri wameshinda. Kwa hiyo naomba nimtangaze Wakili Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar kuanzia leo hii hii. Karibu sana, karibu sana kaka Ali. Karibu sana. Tunaenda kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama kwa upande wa Tanganyika. Na naomba nipendekeze kwenu sasa, sijui kama huyu bado ni kijana wa chama au anaelekea kuwa mzee wa chama, lakini angalau ninaweza nikawathibitishieni kwamba ni mdogo kwangu. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Aman Golugwa. Aman Golugwa ambaye kwa sasa ni katibu wa kanda ya kaskazini wa chama chetu. Karibu sana, karibu sana Mnikulu. Kama mmesahau, huyu jamaa ndio alikuwa anatuimbisha One Love miaka 5 iliyopita kwenye kampeni. Alikuwa campaign manager wangu. Naomba niwaulize wale mnaoafiki Wanaoafiki kaka Amani Golugwa awe naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika, naomba mnyooshe mikono. Asante sana. Asanteni sana. Na naomba wale wasioafiki kumthibitisha Amani Golugwa kuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Tanganyika wanyoshe mikono. Naona mikono miwili. Kwa hiyo naomba kumtangaza kaka Amani Golugwa kuwa naibu katibu mkuu mteule wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho ambayo nawaombeni muifanye, jukumu la mwisho ambalo nawaombeni mlifanye kwa siku ya leo, halafu tutaagana turudi makwetu, ni hili ambalo nahitaji kulielezea kidogo. Kwa katiba yetu ya chama, mwenyekiti ana mamlaka ya kuteua wajumbe wasiozidi 6 wa kamati kuu ya chama. Masharti yaliyowekwa kwenye mamlaka ya mwenyekiti ni kwamba katika wateule hao 6 wasiozidi 6, lazima mmoja awe mwanasheria mkuu wa chama. Hilo sharti la kwanza. Pili, lazima wawili wawe akina mama. Tatu, lazima mmoja awe anatokea Zanzibar. Wote hao wanatakiwa wathibitishwe na baraza kuu hili. Sasa ndugu zangu ambao mmekuwa kwenye kamati kuu yetu kwa miaka 5 iliyopita, mtafahamu, mtakumbuka kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 ni mjumbe wa kamati kuu mmoja tu ndiye aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama kwa kutumia mamlaka yake hayo. Mmoja tu, Mheshimiwa John Heche. Na hiyo imekuwa inaleta maswali, kwa nini mamlaka hayo hayatumiki? Kuna sababu gani ya kuwa na mamlaka ambayo hayatumiki? Mimi nafikiri walioandika katiba na kuweka utaratibu huo hawakukosea. Na kwa sababu hawakukosea, siku ya leo naomba niwaleteeni mapendekezo ya wanachama wetu wafuatao ambao naomba mwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, ili kamati kuu yetu iwe na wajumbe wote waliotajwa kwenye katiba yetu. Nimesema tunaenda na nini? Na katiba, au sio? Kwa hiyo naomba nitamke, niwapeni majina ya wale ambao nawapendekeza kwenu kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mjumbe wa kwanza mnayemfahamu vizuri sana na kijana mwingine wa chama, sijui kama bado ni kijana au ni baba, lakini mnamfahamu vizuri sana, na aliyekuwa analinda kura zangu leo, Mheshimiwa God bless Lema. Njoo bwana. Naomba usimame hapo mbele bwana. Wewe Mkanada wewe. Simama kwenye nani duara hapo. Naomba nimlete huyu ametoa udhuru, lakini kuna mtamfahamu. Mjumbe wa pili ninayependekeza ateuliwe leo ni Dr. Rugemeleza Albert Nshala, ambaye napendekeza awe ndiye mwanasheria mkuu wa chama chetu endapo baraza kuu hili litaridhia. Sasa wengi mtakuwa hamumfahamu Dr. Nshala. Mimi nimemfahamu kwa miaka takriban 33. Nimetoka naye tangu chuoni. Nimefanya naye kazi tulivyokuwa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu miaka ya 90. Ni msomi, ni PhD Harvard University. Ni mmoja wa wasomi wakubwa kabisa wa sheria katika nchi yetu, na specialty yake ni masuala ya rasilimali asili, madini na vitu kama hivyo. PhD yake ya Harvard ilihusu hizi taratibu za unyonyaji wa madini wa Tanzania. Kwa Dr. Rugemeleza Nshala amewahi pia kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Kwa ni mtu ambaye anakuja yuko loaded kweli kweli. Huyo ni mteule wangu wa pili. Watatu ni kijana wetu mwingine wa chama, kijana wa chama kabisa, na mojawapo wa vijana jasiri kabisa wa chama hiki, na kwa sababu ya ujasiri wake amepitishwa kwenye mitihani mingi sana. Amepitishwa kwenye mitihani ambayo mwanzoni nilisema tunahitaji tuponyane. Naomba nimlete kwenu Bi Rose Mayemba. Ndugu zangu, kumzungumzia Rose Mayemba katika nchi yote hii,